Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Amen.
Tuna somo linalosema familia tatu maarufu ambazo ni muhimu kuzijua.
Yes.
Familia tatu maarufu zilizoko duniani ambazo ni muhimu kuzifahamu.
Amen.
Na katikati ya hizo familia ni muhimu ujue wewe uko kwenye familia ipi na nini unatakiwa kufanya ili uweze kupenya.
Amina. Amen. Yes. Amen.
Tuko mwezi wa 9, ambao mwezi huu ni namba 9, namba ya uumbaji, ukamilifu wa uumbaji wa kiumbe katika tumbo la mwanamke.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ni namba ya uzazi. Sema amen.
Amen.
Watu wote ambao wamezaliwa na mwanamke, wametoka kwenye tumbo la mwanamke, kuna vita ambayo wanakuwa nayo kabla hawajatokea kule.
Amen.
Na vita hiyo ni ili kuondoa ile identity, utambulisho wao duniani.
Amen.
Kuna watu wapo kweli wanaitwa Andasile Mwarikwikwi, lakini si mchungaji, si nabii, si kiongozi, si nani, hana title yoyote duniani.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Ishu sio kwamba wewe unaitwa Magdalena Yusufu Masawe.
Amen.
Wamasawe ni wengi, wako walishakufa na wengine wako hai.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ishu ni kwamba katika ulimwengu wa roho una utambulisho upi?
Yes.
Duniani unatambulishwa kama nani?
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Tunaweza tukaitwa watu wengi Matayo, lakini Matayo mmoja akawa maarufu kwa sababu ya nafasi yake.
Amen. Amina.
Mwingine ni hakimu.
Amen.
Asema bwana, umjui yule Matayo? Matayo gani? Yule ambaye ni dokta. Utambulisho wake.
Amen.
Haumjui Yusufu? Yusufu yupi? Yule ambaye ni mwalimu.
Amen.
Ikawa ndio utambulisho wa kwake. Kuwa mama wa fulani sio issue.
Amen.
Kuwa baba wa fulani sio issue.
Amina.
Cheo chako, title yako, sema nafasi yako, utambulisho wako.
Amen. Amina. Amen.
Na kueleza kitu cha kweli. Na watu waliopoteza utambulisho wa namna hii hawana budget katika ulimwengu huu.
Amen.
Serikali haiwatambui.
Amina.
Serikali haitambui watu ambao hawako kwenye mfumo.
Amen.
Hawanielewi. Nenda kapange foleni, unaomba chakula. Wewe ni Mtanzania, hauna chakula, hamna atakaye kusikiliza.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Lakini mifumo iliyotengenezwa ndio inamfanya kila mtu aishi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Walimu wanalipwa kutokana na nafasi yao walimu.
Amen.
Madaktari wanalipwa kwa sababu ya nafasi yao ya udaktari.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wafanyabiashara wanaishi kwa sababu ya nafasi yao ya biashara. Wakulima wanafanikiwa kutokana na nafasi yao ya wakulima.
Amen.
Sasa mimi sizungumzi kulima vitunguu na nyanya vyakula na watoto wako, biashara,
Amen.
kilimo cha biashara.
Amen.
Leo Dar es Salaam hatuna mashamba, lakini tunakula, tunalishwa na wakulima wanaolima kibiashara.
Amen. Amina. Amen.
Mchele, sema amen, maharage, ndizi tunalishwa na Moshi na Bukoba na Mbeya wakati mwingine, kwa sababu ndio wakulima wa ndizi.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Senene tunalishwa kutoka Bukoba.
Amina.
Sema amina nzito kabisa.
Amina.
Amina ya kitoto haiwezi kukusaidia na jambo lolote.
Amina.
Yesu katika kitu kilichompa shida muda wote aliokaa na wanafunzi wake ni utambulisho wake.
Amen. Amen.
Huko mnakopita watu wananiita mimi ni nani?
Amen.
Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine Yeremia, wengine ni moja wa manabii wa zamani. Okay.
Amen.
Akasema hawa wananilinganisha na hawa vijana waliotangulia. Je, ninyi ambao nimekaa na ninyi kwa muda wote huu tunakula na kunywa, ninyi mmenijua kama nani?
Amina.
Petro akasema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Yesu akapata amani.
Amina.
Akasema heri wewe Simeoni Bar-yona. Bar-yona manake mtoto wa Kwa kuwa si nyama na damu zimekufunulia haya, bali ni Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Ndio. Amina. Mbinguni.
Akafurahi. Ninaamuru Mungu awafunulie wote ambao wanapaswa kukujua.
Amen.
Piga kelele, sema pokea ufunuo.
Pokea ufunuo.
Sema pokea ufunuo wa utambulisho wangu.
Pokea ufunuo tambulisho.
Nisikilize, kuna watu ambao wana hela, kuna watu wana cheo, kuna watu wana kazi, lakini hawakujui kwa sababu hawajapewa ufunuo wa kukujua wewe ni nani na unafiti kwenye nafasi ipi.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Mungu awafunulie wote ambao wanaostahili ili wakupokee kwa mapokezi makubwa, na akaunti yako ianze kujaa kuanzia sasa.
Amen. Amina. Amen.
Nasema akaunti yako ifunguliwe kuanzia sasa.
Napokea.
Kama akaunti yako haitembei, haina uhai, hakuna mtu anayekujua.
Ndio. Amen. Amina.
Nakwambia kitu ambacho ni cha kweli. Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Akaunti manake ni sehemu ya kuweka akiba.
Amen.
Ongeza amina tena nyingine, ubarikiwe zaidi.
Amina.
Manake kesho yako si nzuri, kesho yako haina uhakika, haina uhakika.
Amin. Amen.
Mungu akuteremshie nguvu kubwa ya wakati wako unaokuja, na utambulisho wako uwe mkubwa mahali popote pale.
Amen. Amina.
Ongeza amina nyingine nzito zaidi.
Amina.
Nasema piga amina ya kutosha popote ulipo.
Amina.
Sasa familia hizi ambazo ni tatu maarufu sana duniani, Mwanzo sura ile ya 6 na mstari wa kwanza, kuwa makini uweze kuelewa uko kwenye familia, umetokea familia ipi na unaweza ukapenya vipi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama uko tayari useme amina.
Amina.
Uko tayari kupenya?
Niko tayari.
Kuna mpenyo katika kila eneo ambalo umetokea kwa bahati mbaya au kwa kusudi la Mungu.
Amen.
Kuna watu wamezaliwa nje ya ndoa
Amina. Amen.
kama accident, papa mama anaanza kutema mate. Hakuwa kwenye baje, hakuwa kwenye mpango.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini amekuja. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Hakuzaliwa kwenye ndoa, amezaliwa.
Amen.
Wengine hata wamezaliwa kwa kubakwa kwa wazazi wao, hawaitiki, wameamua kukataa. Wengine hata wamezaliwa kwa kuongwa pombe kwa mama zao,
Amen.
pombe kabisa, kibuku, anapiga kibuku, anapita uchochoroni, unashangaa ndio unatokea pale,
Yes.
alafu na kifua kikubwa kama huyu jamaa. Msuya, piga makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Mwanzo ile sura ya 6 na mstari ule wa kwanza, tungesoma kwa spidi pale.
Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi.
Wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, kumbe kuna upako wa kuzidi.
Pa nchi. Amen.
Mungu akupe huo upako, uzidishe baraka zako katika jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Ehe.
Wana wa Mungu walioona binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Ehe. Mhm.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ehe. Mhm. Ehe.
Mstari wa 4. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Ehe. Ehe.
Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana.
Ehe.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Mhm. Ndio. Ehe.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Ehe. Mhm.
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Mhm. Ndio.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu
Nitamfutilia mbali mwanadamu
niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa Maana na gairi ya kwamba nimewafanya.
na mnyama na ndege wa angani, Kamata break pale. Kuna uzao wangapi pale? Nani ameona? Wako uzao wangapi?
Tatu.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu,
wanadamu; wanyama; ndege.
Wanyama nao ni watu. Uzao huko, uzao wa aina ngapi uliosomwa pale? Wa kwanza ni uzao wa wanadamu, wa kwanza. Wa pili ni uzao wa Mungu, wana wa Mungu.
Amen.
Wa tatu ni Wanefili.
Amen.
Uzao wa aina ngapi? Tatu duniani. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Uzao wa wanadamu, kwa mujibu wa kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 5 na mstari wa kwanza, ni baada ya Adamu kuanguka.
Amen. Amen.
Hebu soma pale kwa mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanzo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, nasoma kwa jina la Yesu. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya.
Vizazi vya nani? Vya Adamu, mwanadamu.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Ndio. Akawaita jina lao Adamu.
Adamu.
Endelea.
Siku ile walipoumbwa. Mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130. Akamzaa mwana kwa sura yake kwa mfano wake.
Kamata break. Baada ya anguko, Adamu aliishi miaka 120.
Amen.
Alafu akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake.
Amen.
Toka awali maandiko yanasema Mungu alituumba kwa sura yake Mungu.
Amen.
Na mfano wake Mungu. Baada ya anguko, Adamu alipoteza sura ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo akazaa wana kwa sura yake Adamu na mfano wake Adamu.
Amen.
Watoto wake Adamu wakakutana na wana wa Mungu.
Amen. Amen.
Wana wa Mungu ni malaika.
Amina.
Kwenye maumbile ya wanadamu.
Amen.
Na wakati huo kukawa na uzao mwingine, kabila lingine ambao walikuwa ni uzao wa Wanefili, ambao kibibilia ni uzao wa nyoka.
Amen. Yes.
Hawaniitikii, ungekuta wameshasema amina na ingekuwa baraka kubwa zaidi. Supige amina ambayo ni nzito.
Amina.
Biblia inasema hawa Wanefili walikuwa watu hodari sana duniani wakati huo.
Amen.
Na walikuwa ni watu mashujaa.
Amina.
Kwa sababu walikuwa ni uzao wa nyoka.
Amen.
Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
Amen.
Kwa hiyo uwerevu manake ni watu wenye akili.
Amina.
Ni watu wenye wabunifu.
Amen.
Ni watu wenye nguvu.
Amen.
Ni watu wenye maarifa.
Amina.
Ni watu walikuwa hodari wanavyozungumzwa hapo.
Amen.
Sasa wakaingiliana na wana wa Mungu.
Amen.
Na wana wa Adamu wakazaliana.
Amen.
Uzao ukaanza. Sasa uzao ulipoongezeka, Biblia inasema Mungu akakasirika, hakupenda ule mwingiliano.
Amen. Amen.
Wa uzao.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kuna matatizo tunapambana nayo.
Amen.
Hayajatufata ukubwani.
Amen.
Yameanzia kwenye mifumo ya uzazi wetu.
Amen.
Hawaitiki amina. Sasa mimi naweza kufanya nini?
Amina.
Mungu alipokasirika kwa kizazi cha Adamu, alimwambia hivi, hawa Wanefili ni uzao wa Kaini.
Amen. Amen.
Ambapo alimwambia mwanamke, nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka.
Amina. Amen.
Kaini ndio aliyekuwa wakili au mzao wa kwanza kabisa wa nyoka.
Amen.
Kwa sababu ndiye aliyekuwa na tabia ya mauaji. Ndio mtu wa kwanza kufikiria kuua binadamu duniani.
Amen.
Hawa wote wanaotengeneza masilaha, mabomu, marisasi ni uzao wa Kaini.
Amen. Amina.
Hawafikirii kuua wanyama wa porini.
Ndio.
Wanafikiria kuua binadamu.
Amen.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.